Bana sawa, asante kwa wewe ambao umechukua time yako kuhakikisha kwamba unatutazama. Mimi ni Afande Brighton, lakini niko na ndugu yangu wa nguvu wa kuitwaga.
Naitwa Traizer Somboki ni hivyo.
Au sio bwana?
Eh.
Sawa. Bana, kati ya story ambazo zilikuwa zina trend sasa hivi za gospel ni habari kubwa kutoka nyanda za juu kusini, especially mkoani Mbeya, Tanzania.
Yes.
Unajua kuna nini bana?
Ukiangalia kwa asilimia kubwa Bright, mawiki iliyopita kumekuwa mfululiza sana mambo ya uzinduzi nini na nini.
Hatari. Hatari.
Ni kama mtu anazindua. Sasa hivi ndio ada na harusi uzinduzi harusi.
Harusi uzinduzi bana.
Kama una hela baba jipange.
Bana sawa, Mbeya ni mkoa peke yake ambao bana event haziishi yani.
Eh.
Yaani leo bandika bandua na waimbaji hawajawahi kuisha.
Ndio. Kabisa.
Hakuna mwimbaji anarudia uzinduzi lakini hajawahi kuisha, wako wengi sana.
Ndio. Kabisa.
Lakini kwa hizi bana inaonekana kama sisi tunaongea sana afu wakati tuna kama ndivyo sivyo, sio bana?
Kabisa, hilo ndo kubwa.
Tufanyaje jue? Yuko mkali ambaye Jumapili tarehe 7 mwezi huu huu anazindua bana, wa kuitaga Martin Makenzi, mzee wa maketi. Martini!
Yes.
Haya bana, karibu bana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Fresh.
Inakuwaje?
Poa poa.
Ah, Bwana Yesu
Msalimia Tresa basi.
Traizer.
asifiwe.
Amen mami.
Haya bana, sawa. Okay, sawa. Asante bana mtazamaji wetu mzuri. Huyu ndo Martin Makenzi bana.
Okay, ndio.
Tresa.
Yes.
Mm.
Fundi, muulize chochote kwanza kabla msijatuelekea.
Niulize chochote. Kwanza naweza nikasema ni mtu mmoja mtaalamu sana kuimba live yani.
Umeona mzee wa
Anapenda sana. Usiombe, unaweza kusema kwenye ukamsikia kwenye radio ukisema anapiga sana, kuna waimbaji wengi Bright.
yeah.
Kwa asilimia kubwa akiwa live kumwambia imbe, anazingua.
Ah, inazingua utasikia mwanangu mwenye oh mpaka hapo sina sijui na nini.
Anazingua. Sina mpaka nisubiri na nini?
Basi piga hiyo hiyo ya kwako bana. Okay, sawa, lakini ni moja kati ambao kesho kutwa tarehe 7.
Yes, kesho kutwa.
Yeah.
Okay, hii Jumapili inayofuata I think.
Okay, mimi swali langu ni moja tu, swali langu ni moja tu kwa Martini, mengine nadhani Tresa tutakuwa namuuliza pia.
Yes.
Swali langu ni moja. Martini, Jumapili tunaona unazindua na watu wengi sana, afu moja kati ya ambao wengine kama kihuduma ni mama zako na ndio zako, afu umekuzidi mama wa huduma, mama Malkia.
Yeah.
Umejipangaje kukabiliana na hizo changamoto ambazo siku hiyo kama zitakuwa zinakukabili hivi?
Kubwa zaidi tunamshukuru Mungu kwa sababu kitu ambacho amekiruhusu Mungu kifanyike hakinaga upinzani. Kwa hiyo tunajua Mungu kuna namna ambavyo atafanya kwa utukufu wake mwenyewe, kwa sababu hatufanyi kwa ajili yetu. Tunaelewa hiyo?
Yep.
Haya bwana Tresa, mimi la kwangu ameshajibu.
Na umemaliza?
Eh.
Okay, mimi naweza nikuulize swali moja. Unajua katika sherehe unakuwa na zile dressing code nini na nini.
Yeah.
Ninawaza nitokelezeaje.
Yeah.
Unajua kila sehemu kuna dressing code.
Yes.
Yes kaka.
Yeah, yes.
Yeah.
Yeah, kuna zile nataka nitokelezee, labda waambie watazamaji wanaotazama time hapa wanapokuja kwenye uzinduzi wako wavaaje, watokelezeaje?
Maana kuna huyo hapa naye saizi anataka kachague Sido.
Nataka nikachague sido nini?
Okay.
Tarehe 7, tarehe 7.
Tarehe 7 hiyo. Yes, nivaaje napokuja nivaaje?
Yeah, tarehe 7 Jumapili. Dressing code zetu ni white na maroon.
White na maroon.
White na maroon, ukivaa white na maroon unakuwa umetisha kinyama nyama.
Umetisha. Okay, sawa. Na je, kiingilio?
Kiingilio free. Yaani kuja umependeza, piga pamba fresh all on.
Sawa.
Okay. Umemaliza?
Nimaliza.
Oh, okay bwana, sawa bana. Si kama Temeta Maswali kama imekuwa imetuishia hivi. Yani ilikuwa ni exclusive ya kwake Martin Makenzi. Tukutane bwana tarehe 7 mida fulani ya Tumenyene Hall. Martini akapela afu kama sisi bana tumwache ndani au sio bana?
Yes. Ya, hilo ndo kubwa.
Kwa basi mimi nazunguka hivi.
Yeah.
Tuondoke tunamwacha sisi bana Makenzi. Atupe akapela afu fresh.
Tunasema sometime nashindwa kuongea, sometime nashindwa kusema, sometime nashindwa kuongea, sometime nashindwa kusema, umeniwekea walinzi.
Asante kwa kutazama chaneli yetu. Ili kupata taarifa zote muhimu, live church, mahubiri, stori za nguvu na vingine vingi, basi sahau kulike, comment na kusubscribe. Asante.